Wa Jugo Media, na hasa katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu. Leo tunaingia sehemu ya 4, ambapo kama mlivyoona sehemu ya 3 tuone kwa namna gani mapendo yanaweza yakafanywa kwa namna mbalimbali, namna ya kujifunza, lakini na namna ambayo ya hatua ambazo tumeziona zile hatua tatu za kupanda mpaka unafikia katika mapendo yale ya kupokea pamoja na kutoa. Leo sehemu ya 4 niwalike ndugu zangu watazamaji wa Jugo Media, na hasa ninyi ambao mko kwenye mahusiano ya ndoa na wale ambao kwa namna moja au nyingine bado hamjafunga ndoa, lakini itawajenga kipindi hiki kitawajenga katika kujua ni kwa namna gani na kwa jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa sisi viumbe nguvu ya kuweza kukaa pamoja. Na kwa namna pekee niwaalike katika kipindi hiki ambapo leo tutaangalia akili ya mwanamke na akili ya mwanaume. Wakati mwingine mafarakano katika ndoa au mafarakano katika mahusiano yanatokana na kutokufahamu tu kwamba je, akili ya mwanamke ikoje au akili ya mwanaume au mume wako ikoje. Hapo usipofahamu manake ni nini? Unajikuta mnaingia katika mafarakano ambayo basi haina tija ndani yake. Lakini kumbe mkiambiwa, kumbe akili ya mwanaume ni hii katika masuala ya ndoa na akili ya mwanamke ni hii katika masuala ya ndoa, mwisho wa siku mngeweza kukaa kwa pamoja. Sasa ningeomba nianze na kwanza, akili ya mwanamke. Mpendwa mtazamaji, mwanamke kabla ya mapenzi au kabla ya kuingia katika mahusiano ya ndoa takatifu au mahusiano yote na mwanaume, anafananishwa na mtu ambaye amekaa juu ya kilima kirefu. Amekaa juu ya kilima kirefu, ambapo huyu mtu aliyekaa juu ya kilima kirefu anatafuta usalama. Anatafuta usalama. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye kabla hajaingia kwenye mahusiano, hata kwenye mapenzi, hata kwenye ndoa, maana yake ni nini? Anakuwa ni mtu ambaye anatafuta usalama, kwamba ni nani ambaye anaweza akamlinda. Na hivyo basi anapounganika na wewe baba au na wewe kijana au na wewe mwanaume, anajua kabisa atapata usalama, atapata usalama. Na mara nyingi huwa tunawataniaga hata kina mama kwamba mwanamke hata akitembea na katoto kadogo ka kiume, katoto kake kakuzaa mwenyewe, anajiona yuko salama, anajiona yuko salama kwa sababu daima mwanamke anatafuta usalama. Kwa hiyo manake anapokuja kwako akaupata usalama, manake kwa mwanamke ni furaha kubwa sana. Na hivyo basi, japo kwamba pamoja na kwamba anapoingia kwako na kuona usalama upo, mwanamke bado anatambua, akili yake inatambua kabisa ipo hatari kubwa, ipo hatari kubwa ya kutokea mambo makuu matatu kwake. Na jambo la kwanza, anatambua kabisa mwanamke anaweza akakataliwa na mwanaume. Amekupenda na anaona kabisa kwamba kwako kuna usalama, lakini moyoni anatambua kabisa na akilini kwake kwamba ninaweza nikakataliwa. Wapo wanawake, wakina mama, wakina dada ambao wanawafuata hata wavulana kwamba ninakupenda, lakini je, mvulana anamchukuliaje? Mbaba anamchukuliaje? Manake anaweza kamwona wewe ni muhuni, huyu ni malaya tu, anakufukuza. Kwa yule mama anaonekanika kama vile mtu mbaya kwa sababu tu ametamka kwamba angependa aishi na wewe, afunge ndoa na wewe au akae na wewe. Ndo hapo sasa mwanamke akili yake anajua kabisa, aidha naweza nikakubaliwa kwa huyu baba au nikakataliwa kwa huyu baba. Yote hayo yanafanyika ndani ya akili ya mwanamke. Lakini la pili, mwanamke akili yake anajua kabisa anaweza asimpendeze huyo mume wake, anaweza asimpendeze. Kwa maana ni kwamba mnaishi pamoja, mmekaa pamoja, lakini nafikia mahali anasema labda simpendezi. Na ndio maana muda wote mwanamke akili yake ni ya kushukushuku tu, ya kushukushuku tu, ya kuhisi, mbona umechelewa, mbona umesimama na yule, Mbona umefanya hivi? Ni kwa nini? Kwa sababu au mimi simpendezi. Ndio maana hakuna kitu ambacho kinachomuumiza mwanamke ni kama vile kumuona mume wake amemsaliti. Kinamuumiza sana. Lakini kwa sababu gani? Akili yake inajua kabisa yawezekanika nisiweze kumpendeza huyu mwanaume. Lakini ya tatu, kwamba anajua kabisa mwanamke anaweza akatumiwa kwa ajili ya raha tu, anaweza akatumika kwa ajili ya starehe tu. Wanawake wengi na bahati mbaya sasa hivi dunia, ulimwengu huu, wakina mama wamelala huko wengi sana, kwamba hata kama anapata mwanaume mwenye nia njema anataka kuishi naye, lakini akilini kwake anajua kabisa huyu anataka kunitumia kwa raha zake tu, anataka anitumie kwa ajili ya starehe zake tu. Mwisho wa siku nini sasa? Hakutakuwa na ile penzi, kwa sababu na huyu mwanaume anasema kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Itakuwa ni magomvi na misuguano ambayo ipo hapo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tambua kabisa hii ndio akili ya mwanamke ambaye daima katika maisha yake anayatambua na kuyaishi haya ambayo nimekutajia. Lakini tukumbuke vile vile kwamba ambayo ni muhimu sana kwa baba, muhimu sana kwa wewe kijana ambaye unanitazama, katika tendo la ndoa mwanamke huwa hatafuti raha tu, hatafuti raha tu. Hilo lazima mjue wakina baba, kwamba unadhani mwanamke au mke wako au mtu ambaye uko na mahusiano naye katika mambo ya ndoa kwamba mwanamke anatafuta raha. Hapana, mwanamke hatafuti raha, haitafuti raha tu, bali kuna kitu ambacho anakitafuta zaidi ambacho ni ukamilifu. Ukamilifu, ule muunganiko kamili kati yako na yeye, yaani anautafuta ule ukamilifu, usalama wa ndani. Lakini ya pili sio ukamilifu tu, lakini anautafuta ile ajisikie kwamba yuko sehemu ya amani, yupo sehemu salama. Na ndio maana mama akiwa anajua kabisa yuko sehemu salama, yani nyumba yako itapendeza, nyumba yako itakuwa ni nyumba ya wageni, watakuja wengi kuwatembelea. Kwa sababu gani? Mama anajua kabisa niko sehemu salama. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo tunaona katika kipindi chetu hiki cha sehemu ya 4, kwamba akili ya mwanamke inapaswa wewe baba uitambue kwamba haya ndiyo ambayo anayafikiria. Lakini niingie akili ya mwanaume. Mwanaume yeye anafikiria nini? Mwanaume kwanza ni mmiliki. Mmiliki. Anapomfuata mwanamke anataka kumiliki. Ni mmiliki. Ndio maana nasema he is a king, ni mfalme. Mfalme ambaye anatawala, ana utawala wake. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba huyu ni mtawala, ni mmiliki, hapendi kuingiliwa. Hapendi kuingiliwa. Na hata katika maandiko matakatifu nasema baba ni kichwa cha familia. Na hata Kristu mwenyewe anasema, anatuambia kwamba baba ufanyike kuwa kichwa cha familia, ufanyike kuwa sehemu ambapo wewe ni kiongozi katika familia, katika kuwapeleka mke wako pamoja na watoto wako sehemu njema, sehemu iliyo salama, na hatimaye wahisi kabisa mko pamoja. Ndio maana sasa hiyo ni akili ya mwanamke katika umiliki. Lakini tujiulize, wakina baba wangapi ambao mnamiliki lakini hamjali? Wakina baba wangapi ambao mnamiliki na mnasema kwamba mimi ni baba wa familia lakini mnatelekeza? Wangapi? Wangapi ambao wakina baba wanaamka asubuhi kwenda jumuiani pamoja na mke wake pamoja na watoto? Wangapi wakina baba ambao wanaenda kanisani au sehemu yoyote, nyumba za ibada, hata msikitini tu kwenda kusali kumwomba Mungu pamoja na mke wako na watoto wako? Wangapi? Wengi wakina baba, pamoja na kwamba mna akili ya kutaka kumiliki, lakini hiki mnachokimiliki hamkilindi, hakiko salama. Ndio maana unajikuta sasa watoto wengi, wakina mama, kila mmoja anakuwa na ustaarabu wake. Familia ni moja, ipo chini ya jina la baba, lakini ndani humo kuna vipande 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 vipande, kwa sababu yule ambaye kazi yake ni kuwalinda hawa na kuwafanya jione kwamba wako kamilifu katika familia, maana yake ni kwamba hawaoni usalama. Kwa kila mmoja, mtoto anautafuta usalama aidha nje, kwa majirani, kwa watu wa mtaani, au anatafuta usalama kuombaomba barabarani, anajifanya kama yatima, lakini kumbe ana familia yake. Mama naye anatafuta usalama wake kwenye vikoba.
Kina mama siku hizi mko vizuri kweli kwenye vikoba, mnahangaika kuanzia asubuhi vikoba 10. Ukitoka vikoba unaenda Upatu, kutoka Upatu Sakos, unaona kwamba ni sehemu ambayo ni salama kwako. Lakini kumbe pale ambapo ndipo kunaposababisha familia inaparanganyika. Kwa hiyo akili ya mwanamke ni akili ya mwanaume samani, akili ya mwanaume ni kumiliki. Sasa umiliki baba kabisa unapaswa uweze kulinda familia yako. Lakini tuseme kwamba pamoja na kwamba akili yake ni kumiliki mwanaume, lakini ya pili ni kwamba kabla ya tendo la ndoa mwanaume kwa kawaida husitasita sana na kuogopa hilo tendo ambalo anaenda kulifanya. Anasitasita, ni akili ya mwanaume. Na kusitasita kwake ni nini? Anaogopa kushindwa. Anaogopa kushindwa. Na katika kuogopa kushindwa kwamba labda sitampendeza mke wangu, sitampendeza mwanamke. Kwa anaogopa, ile hofu iko ndani. Na hapo sasa ndipo limekuja tatizo siku hizi. Tatizo ambalo wakina baba kwa sababu ya hofu hii ya kushindwa, unakuta wamepungukiwa na tendo la ndoa. Nguvu za kiume zimepunguka. Kwa sababu akili ya mwanaume siku zote ni ushindi. Sasa anapoenda kule kwa mwanamke, kabla hajakutana naye, tayari yeye ashasema naweza nikashindwa. Hofu na mashaka vinamwingia. Sasa hofu na mashaka zikukuingia baba, manake nini? Hautaweza. Hautaweza. Ndio mwisho wa siku nini? Natumia nguvu za dawa za kuongeza nguvu za kiume, halikasusu. Mnatumia madawa mbalimbali. Na jana kwa vyombo vya habari tumeona wanasema kwamba hizi dawa mnazotumia zinakupelekea kufa. Kwa maana nini? Unaongeza nguvu ya ziada ndani ambayo inasababisha mishipa midogo midogo hata ya kichwa inapasuka. Mwisho wa siku nini? Stroke, magonjwa. Alafu lile tendo ambalo ungelifanya kwa akili nzuri tu baba, unashindwa milele na milele. Na hivyo basi niwalikeni katika ninyi wakina baba, msihofu, ondoeni hofu, ondoeni mashaka, kwa sababu ukiweka hofu hautaweza kutimiliza ile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki na kukupatia mke mwema kwa ajili ya kujaza ulimwengu. Hivyo ndugu mtazamaji, nimalize kwa kusema kwamba tunapaswa kutambua na kutambuana kwamba kumbe kila mmoja anacho cha kufikiri. Baba anacho cha kufikiri ambaye ni mwanaume, lakini na mama naye anacho ambacho anakifikiri katika maisha yake. Kwa hiyo ukishatambua kwamba akili ya mume wako ikoje, ukatambua na wewe akili ya mke wako ikoje, ni rahisi kukaa kwa pamoja. Mama ukishatambua kwamba mwanaume au mume wangu kwa kawaida huwa anafikiria kushindwa, kwamba labda anaweza asinifurahishe mimi, au anaweza akashindwa katika ile hali ambayo Mungu ameturuhusu katika tendo la ndoa. Sasa mama msaidie, muondolee hofu, muondolee mashaka. Hakuna mwingine atakayemuondolea mashaka zaidi yako wewe. Wewe ukimponda au ukamuongezea mashaka zaidi, sasa nini? Unaanza kumwambia sasa mimi nakuaje? Mbona sasa mlingoti umelala tu? Unaanza kumsema maneno mabaya. Mwisho wa siku ni nini? Unampeleka mume wako kutafuta dawa ambazo si njema katika maisha yake. Kwa hiyo niwalikeni tuweze kumwomba Mungu atusaidie ili sote kwa pamoja tuweze kusomana na kujua ni nini ambacho mwenzangu anakifanya na nini ambacho jirani yako au mtu yote anayekuzunguka anakifanya katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na baraka Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nayo daima. Amina.